Tunapata nafasi ya kushare pamoja kuhusu maisha katika No Filter Jahazi HD, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunayawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Ndio. Yes. Jana kuna mahali tuliishia, msikilizaji, tuliishia pale ndugu yetu anaitwa John akitueleza. John akitueleza haya. John akitueleza ni nyakati za usiku akiwa amelala na mume wake, katika makubaliano aliyokubaliana atatangulia kulala na baadaye mume wake atakuja. Lakini John anasema katika maisha yangu nilikutana na kitu kisichokuwa cha kawaida. Ni kitu gani? John anasema mimi naikumbuka siku hii kwa sababu muda huu hapa mimi nilikuwa nimelala. John anasema nimelala. Mume wangu aliingia kwa sababu nilikuwa nimezima taa, mapazia, yani madirisha yamefunikwa na mapazia, kwa hiyo ndani kuna giza, lakini kusensi kama huyu ni mume, na maana namuona mtu anaingia. Nakumbuka nilikueleza nilikuwa nimelala chali. Joan anasema mume wangu alisogea na moja kwa moja akawa pembezoni mwangu kuanza kunipapasa. Ni kitendo cha kawaida kwa wanandoa. Joan anasema lakini nilipatwa na hali ambayo nilishawahi kuipata awali, hali ya kufeel kama mwili wangu hauna nguvu, kutamani kufanya action fulani lakini nashindwa. Joan anasema lakini mtu huyu, mume wangu huyu ambaye ni Peter, akiwa yupo katika kusogea kwenda hatua nyingine katika hatua ya mahusiano. Nikizungumza hivyo unakuwa unanielewa eh? Ehe, sijakuacha mahali. Tuko pamoja. Akiwa anasogea kufanya hicho kitendo, Joan anasema nilitamani kufanya action kwamba kwa nini huyu mtu waga ananiambia nisiwashe taa, waga kuna nini? Joan anasema alichukua mkono wake ambao aliufeel huo kwa huo upande kama una nguvu, aliwasha taa. Joan anasema nilipowasha taa, hiki ndicho nilichokiona. Joan anasema mimi naitwa Joan, nina mume wangu anaitwa Peter, ninamjua Peter, ninamjua Peter vizuri. Joan anasema lakini nilivyowasha taa na kumwangalia huyu mtu, huyu sio Peter. Joan anasema na sio tu sio Peter, huyu sio binadamu wa kawaida. Joan anasema kwa macho yangu ninakueleza, kwa macho yangu ninaona hiki ninachokueleza. Joan anasema kwanza ni mtu mwenye masikio makubwa. Masikio yetu haya ya kawaida, hata ukimkuta mtu ana masikio makubwa lakini bado hayatoi uhalisia wa binadamu wake. Haya ni masikio makubwa. Lakini pia ni mweusi sana, mweusi, yani weusi nikisema nikwambie sio weusi huu wa binadamu wa kawaida. Huyu ni mweusi, ni kama kitu cheusi. Yani sio ngozi ya binadamu, yani ni kitu cheusi. Joan anasema lakini ni jitu, yani ni jitu kama lina kichwa likubwa na kila kitu kwenye mwili wake kikubwa. Nilikueleza nilishawahi kuota ndoto ya kushangaza na nikaota mtu si mtu, mdudu si mdudu, lakini ana taswira kama ya kibinadamu, yani binadamu kama anakuja hivi au inakataa. Joan anasema mimi Joan ndicho nilichokiona kiko juu ya kifua changu. Joan anasema sasa ninatamani kushout, natamani kufanya action, yani kwa mfano kumsukuma, lakini sikuweza. Mkono wangu ulipokuwa umeishia pale pale ndo ulikuwa umeishia. Sio kwamba sina ufahamu, sio kwamba sina ufahamu, nina ufahamu na hiki kinachoendelea ninakiona kwa macho yangu. Kumbuka nilikuwa nimewasha taa na sikuweza tena kuizima, lakini vile vile nilivyokuwa nimeshusha ule mkono kuwasha taa, ndo mimi nilibaki hivyo. Yani kilichobaki kinafanya kazi ni akili yangu ndo inafanya kazi na uwezo kutazama, naona. Joan anasema katika maisha nimepitia mambo mengi sana. Mimi kama msichana katika harakati za kujitafuta nimekutana na mahusiano na watu tofauti tofauti, Mpaka pale niliposema Mungu sasa amenijalia, nimempata mwenzangu ambaye tunaanza naye maisha. Sikuwaza kama kuna kitu kwenye maisha, kuna siku kwenye maisha yangu naweza nikakutana na kitu kama hiki. Na nikutane na kitu kama hiki, nimekosa nini? Joan anasema ndivyo nilivyosalia na yule lile jitu, maana nikisema mtu haitakuwa na maana halisi. Alinitendea hicho kitendo. Na Joan anasema baada ya hapo sikukumbuka chochote kwa sababu alikaa kifuani mwangu kwa muda mrefu. Joan anasema mimi nimekuja kushtuka ni kesho yake saa 12 jioni. Joan anasema unaona ninavyokueleza, nilishawahi kupatwa na hali kama hii, usingizi usiokuwa kawaida, lakini sikumbukage nini kilichotokea. Hadi najiuliza imekuwaje mimi sikumbuki chochote? Why sikumbuki chochote? Kumbe nyakati ambazo mimi waga sikumbuki chochote, kuna matukio waga nafanyiwa ambayo mimi nilikuwa siyaoni. Joan anasema ile nimeshtuka, namuona mme wangu yuko pembezoni mwa kitanda. Joan anasema na nilivyoshtuka moja kwa moja nilikumbuka lile tukio. Niliogopa. Niliogopa sana. Na mume wangu alikuwa yuko pembeni akinitazama. Akiniambia umechoka. Joan anasema hata kunyanyua kinywa kusema nilijikuta nashindwa. Akaniambia unajisikiaje? Nikanyamaza. Akaniambia utakuwa unaumwa njaa. Nimekuandalia supu. Itakupa nguvu. Joan anasema nikaletewa supu. Hata kunywa si. Yaani sasa hivi nikwambie ninamwangalia mume wangu huku naogopa. Lakini nimejikaza. Nimejikaza katika utulivu. Joan anasema mume wangu akaninywesha. Yes, akaninywesha supu. Akaniambia halafu utapumzika sawa? Nikamwambia sawa. Nikamwambia sawa. Joan anasema alivyomaliza kunilisha, yani hatua mmoja mpaka namaliza. Namwambia niko sawa, najihisi kushiba, malizia kwanza hii mke wangu, malizia kwanza hii. Joan anasema mume wangu akaniambia twende tukaoge. Ninakwambia hakuna mahali mwili wangu, yani kila sehemu, kila kiungo cha mwili wangu kinauma. Mume wangu alinisaidia kunishusha hapa kitandani kwa sababu muda wote nilikuwa hapa kitandani, mpaka hata supu nimekunywa hapa hapa. Akanipeleka moja kwa moja bafuni, akaniambia nikuogeshe. Nikamwambia hapana, nitajimwagia tu maji mwenyewe. Joan anasema nikajifungia bafuni, nikatulia. Moyo wangu uliugua sana. Moyo wangu uliugua sana. Nilijiuliza maswali mengi sana sana. Nikaikumbuka hali ambayo mimi nilikutana nayo baada ya kukutana na huyu mwanaume. Hali ya kutokumkubali. Yaani mimi ukiniuliza ilikuwaje mtu ambaye mara ya kwanza nilikuwa nasema sio type yangu na siwezi kuwa na mwanaume kama huyu, ilikuwaje mpaka leo amenioa? Naweza nikakwambia kwanza niliona miaka yangu imesogea. Yaani kuna mtu mahali wewe ni msichana, ukiangalia kuna lile swala unalibeba kwa uzito, muda umesogea, muda umesogea. Angalia wenzangu, angalia kuna mdogo wangu wa mama mdogo, ni mdogo, ameshaolewa, ana watoto wawili, mimi niko tu hapa. Kila siku naonekana ni mtu mdangaji. Yaani kuna hali fulani na kusema kama nimepata mwanaume ambaye ana dhamira kunioa, why nisiolewe naye? Wakati pia nikipingana na ile hali ndani ambayo inasema hapana, mbona mimi huyu nafsi yangu kama inakataa. Lakini fedha, ushawishi mkubwa ambao kutoka kwa Amanda na mimi mwenyewe pia kutamani vitu vizuri ulinisogeza. Leo niko bafuni ninaugulia, najiuliza kwani nimeingia kwa ajili ya kutumika kwenye eneo gani? Hawa watu ambao nimeingia kwenye maisha yao ni watu wa namna gani? Ina maana mume wangu anajua kinachoendelea, na ndio maana nikishtuka lazima atataka nipumzike, atanikea sana, yani atanikea sana. Na kwa nini niwe mimi nikutane na hii bahati mbaya? Nikiwa bafuni niliugua na machozi yalinitoka. Nakumbuka mume wangu alikuja kunigongea, maana alifungua mlango wa bafuni akaona umefungwa. Nikamwambia namalizia, namalizia dakika chache. Akaniambia kwa nini unakaa bafuni muda mrefu? Kuna nini kwani? Nikamwambia hamna kitu, natoka tu sasa hivi. Joan anasema Nilioga, nikafuta machozi, nikaoga tena, nikatoka. Mume wangu akanipokea hapo, akaniambia keti, usipake hata mafuta, pumzika tu. Pumzika mke wangu, umechoka sana. Joan anasema nikamwambia tu mume wangu ni kweli. Aliniuliza mume wangu, unajisikiaje? Niambie vile unajisikia. Joan anasema nikamwambia mume wangu niko sawa. Niko sawa. Akaniambia unajifeel kuchoka kiwango kikubwa sana, nimuite daktari? Nikamwambia hapana, mbona mimi siumwi, niko sawa tu. Akaniambia sawa, vizuri, basi pumzika, mimi kuna kazi tu namalizia, pumzika. Nikamwambia sawa, asante. Joan anasema mume wangu aliniacha chumbani na akarejea katika chumba chake ambacho huko ndo hulala, hufanya mambo yake huko, na mimi nikabaki hapa. Joan anasema nikikwambia kuchoka, yani sijui ni kuchoka kwa namna gani. Yani haya maisha kwenye ndoa yangu ndo nimegundua kumbe kuna wakati mtu unachoka. Yani unachoka, unachoka tena. Mimi silimi mashamba, sifanyi kazi ngumu, sina shughuli yoyote ya kunichosha hivi. Lakini unakumbuka nilikueleza nilikuwa nachoka hadi najiuliza kuna nini, kwa nini nachoka hivi? Yani mwili unarejea katika hali ya kawaida kama baada ya siku 3. Sasa huu ndio mchoko ambao niko nao. Mwili hauna nguvu. Na John anasema hapo hapo nikapitiwa na usingizi, nimekuja kuamka kesho yake. Lakini ni mtu ambaye nimejawa na hofu ndani yangu, hofu ya kuuliza chochote. Najiuliza, ina maana huyu mwanaume, yani huyu mume wangu hajui kama mimi kuna kitu nimekihisi. Lakini huyu ni mwanaume ambaye hakusema chochote. Anasikilizia nini kutoka kwangu? Lakini na mimi niliamua kutulia. Joan anasema nilijiambia nafsini mwangu, nitakapopata mpenyo wa kutoka kwenye haya malango sitarudi tena, huyu mwanaume hata niona tena. Joan anasema basi hiyo siku mpambazuka tulipata nafasi ya kuzungumza na mama mkwe wangu. Akaniambia unajisikiaje? Nikamwambia niko sawa mama, katika hali ya kuchangamka. Nilimjibu hivyo. Akaniambia vizuri. Ehe, ulikuwa unasema unatamani sana kujifunza masuala ya kibiashara. Nikamwambia ndio mama. Akasema nimezungumza na mme wako, nimemwambia habari za kumweka Joan nyumbani na ni msomi hapana. Kwa hiyo tutakuwa tunaambatana, kuna kitengo kule ofisini nitakupa usimamie, ushindwe mwenyewe. Moyoni mwangu nikasema sitakubali chochote kutoka kwenu mpaka sasa. Joan anasema lakini nilimwambia mama, mama nashukuru sana kwa kunipigania, umenipambania sana mama. Akasema vizuri, lakini uko sawa? Nikamwambia niko sawa. Una uhakika? Nikamwambia niko sawa. Wananiuliza labda kama kuna kitu, labda kama kuna kitu wananidadisi, lakini wakaniona mimi nimekul kimya, nimetulia. Joan anasema nilimtumia message mama. Nakumbuka nilimwambia mama, mama, naomba umpigie simu mume wangu au mtu yoyote ampigie simu mume wangu au aseme unaumwa sana na unanihitaji haraka sana nyumbani. Nakumbuka mama alinipigia simu baada ya kumtumia ile message. Nikamwambia mama, siwezi kuongea kwenye simu, ila fanya kama nilivyokuambia. Mama akanitumia message akaniambia kuna nini? Kuna kitu gani? Kwa nini useme mimi naumwa na kati mimi siumwi? Nikamwambia mama, nimeshawahi kukuambia hivyo hata siku moja, huku nikiwa namwandikia message. Akaniambia hapana mwanangu. Nikamwambia basi mama, fanya kama nilivyokuambia. Mtafute huyo mtu sasa hivi, mwambie hivyo nilivyokuambia. Ndivyo nilivyomwambia mama, na mamangu akajibu sawa. Joan anasema basi nimekaa nimetulia. Nimejifunza sana nilivyoingia kwenye ndoa kwa habari ya utulivu. Utulivu kwenye kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa tu nimetulia. Joan anasema mume wangu ndo aliniambia, mama ananiambia anaumwa sana, na fulani pia akanipigia, watu wa familia yangu wakisema mama anaumwa, itabidi tuende tukamwangalie. Nikamwambia usijali mume wangu, ngoja labda niende nikaangalie nijue anaendeleaje. Akaniambia una uhakika? Nikamwambia ndio mume wangu, nenda tu kumwangalia, halafu nitakupa feedback, tutaona tunaweza tukamsaidiaje, labda kama atakuwa ana shida yoyote ambayo ni kubwa nitakwambia, lakini ngoja nikamuone mama. Akaniambia naomba dereva akupeleke. Nikamwambia hapana mume wangu, Nitaenda tu mimi mwenyewe wala hata usijali. Joan anasema mume wangu akanipa kibali nitoke pale nyumbani niende nikamuone mama. Joan anasema niliondoka na gari ya mume wangu ambayo ndo aliniambia endesha hii hapa. Yaani yeye ndo aliniambia endesha, sio kwamba sina gari, ile gari yangu alisema endesha, tumia kwangu tu hapa. Joan anasema nikwambie kitu. Nilivyoingia kwenye gari na kutoka katika malango ya nyumba, kwanza nilihisi kupata pumzi. Joan anasema moja kwa moja nilimpigia simu mama. Nikamwambia mama, mimi mtoto wako nakufa. Mama akaniambia kuna nini? Hapo nikiwa namwambia mama machozi yananibubujika. Akaniambia kuna nini? Nikamwambia mama ninahisi kutetemeka. Mama akaniambia uko wapi na kuna nini? Nikamwambia mama, hata kuendesha gari sina hizo nguvu. Nimetokaje hapa nje kutoka kwenye hii nyumba sielewi. Lakini Mungu amenisaidia mama, mimi nimetoka. Mimi mama ilikuwa nife. Mamangu ananiambia ufe kuhusu nini? Hebu niambie kuna nini? Mama alisema paki hapo ulipo, nimtume mtu aje akufuate. Joan anasema na kweli sio kwamba nilipaki katika malango kwenye hii nyumba yetu, nilienda kupaki mbali. Na Joan anasema kweli ndugu yangu akaja akani company, akaendesha gari ili tuende nyumbani. Aliniuliza kuna nini Joan, kwa sababu nimetawaliwa na hofu. Nimetokaje na ujasiri wa utulivu niliokuwa nao mpaka leo nataka nikwambie, na nasema na kukiri ni Mungu alinipa huo utulivu. Ile hofu ile ambayo nilipaswa kuionyesha kwa nje, Mungu aliificha kwa ndani. Nimefika kwa mama, namuona mamangu nalia. Mama ananiambia kuna nini? Joan, kuna nini? Hebu niambie, usinipe pressure mimi. Nikamwambia mama, ajabu kushangaza. Mama akaniambia kaniambie. Joan anasema nikamueleza mama. Kwanza nikamueleza mama ndoto ambazo nimeota. Na nikamwambia mama, mara ya kwanza nilikutwa na hali gani, mara ya pili nilikutwa na hali gani, na mara hii nyingine pia nimekutwa na hali gani. Nilimueleza mamangu kila kitu. Mama alibaki anashangaa. Ananiambia Joan, sio ulikuwa unaota ndoto? Nikamwambia mama, sikuwa naota ndoto. Kumbe kuna jitu waga linaniingilia. Linaniingilia kimwili. Sijajua mama linaniingilia kwa kusudi gani. Nini kinatokea ili jitu likiniingilia mama? Mama angu alishangaa. Mimi kitu kimoja ambacho nakishangaa sana, hadi nasema hiki ni kitu gani cha mazingira ambacho sielewi. Yaani kuna siku unakuwa na mume wako, unafeel katika hali ya ubinadamu, lakini kuna siku moja unakuta unaingiliwa na mtu ambaye unajiuliza kwani huyu ni mume wangu? Kwa nini iko hivi? Yani ina maana ni haya majitu makubwa, ili jitu kubwa. Kwa hiyo ili jitu kama ni kubwa, kila kiungo cha mwili wake ni kikubwa. Kwa hiyo nimekuwa nipo katika maumivu. Hata hapa bado niko nasikilizia maumivu. Kuona picha kwamba hili ni lijitu, kwamba mimi kumbe naingiliwa na lijitu. Na ni mume wangu ndio anatengeneza hayo mazingira kwa kusudi gani? Kwa kusudi gani? Mama aliomboleza pamoja nami na akiwa na maswali na hatuna majibu. Akasema mwanangu, hawa ni watu ambao sio wazuri. Inawezekana hivyo. Nikamwambia mama, mama mimi sijui. Mama akaniambia, Mungu wangu nisamee mimi. Mungu wangu nisamee mimi. Nikamwambia mama kuhusu nini? Akasema babako. Babako. Nikamwambia baba amefanyaje? Akasema babako sijajua, sijuagi, na mimi mara zote waga na prove wrong, namwambia wazi sawa. Kuhusu nini? Babangu wakati namleta huyo mwanaume kumtambulisha, baba aliniuliza maswali mengi sana ambayo niliyajibu kwa short, lakini pia nilimjibu kwa majibu ya uongo kwamba huyu mwanaume nimekaa naye miaka 3 kwenye mahusiano, kwa hiyo ninamjua huyu mwanaume, lakini sio kweli, haikuwa hivyo. Baba aliniambia, unajua mahusiano yanahitaji pia time. Ukipata nafasi ya kumjua mtu unaweza ukafanya maamuzi ndiye uliokuwa unamhitaji kwenye maisha au sio, lakini kama hutajali Jipa time, huwezi ukajua. Lakini mimi niliendelea kumsisitiza mzee wangu, mtu ambaye tumekaa naye miaka 3, kweli baba naweza nikawa sijamjua. Mama ananieleza dauti ya baba, na mama ananieleza babako aliwahi kuota ndoto siku moja, alinishirikisha, lakini nilimwambia achana na hayo mambo. Kwa nini unawaza hivyo? Na unajua babako waga hana imani kubwa na mume wako, lakini mara zote mimi ndo nasema mtoto amepata bahati ya kukutana na mwanaume mwenye umiliki mkubwa wa uchumi ambaye anampa furaha. Wewe unataka nini zaidi ambacho mtoto wako atakipata zaidi ya hiki? Joan anasema hii ni safari yangu ya maisha. Mimi ni Joan. Haya ni maisha yangu, mimi nimeyapitia. Nachokueleza ni uhalisia wa maisha. Najua katika maisha, katika usichana, tuna mambo mengi sana tunapitia. Ziko nyakati kuna ndoto tunatamani kuzifikia. Na tunaweza tukazifikia vipi? Wakati mwingine unaamini kukutana na mwenza mwenye uchumi mkubwa zaidi inaweza ikawa ni daraja lako na wewe kukupa furaha ya maisha na kukufikisha katika ndoto zako. Naamini tulio wengi tunatamani hivyo katika maisha, tukutane na mtu mwenye uchumi mzuri na sisi tutembee katika hatua hizo. Unaweza ukanisikiliza na nikakueleza hiki ambacho mimi nimekipitia, nimekiona kwenye maisha yangu. Karibu sana siku ya Jumatatu. Na Jumatatu au natakuwa tunaelekea hatua ya mwisho mwisho katika mkasa huu wa ndugu yetu anaitwa Joan. Natamani nawe uwe sehemu ya kufuatilia kisa hiki mpaka tunapohitimisha na ikawa sehemu ya kujifunza kwa hatua moja na nyingine. Asante sana kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza katika No Filter ya Jahazi HD.
9.